Yes, karibu ndani ya 69 Sports na wakati huu unakuwa nami Mwanaisha Lukali, beki kisiki na machachari Afrika Mashariki na Kati, ambaye anahakikisha nakuletea yale yote ya kimichezo ambako sasa hivi yanaendelea kufanya vizuri zaidi ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Ni matumaini yangu uko poa kweli kweli mwanafamilia wa 69 Michezo, na karibu na moja kwa moja tunazungumzia tetesi za usajili tukiwa tupo katika dirisha dogo la usajili. Majina yamekuwa ni mengi kweli kweli, na timu zetu kubwa na pendwa hapa nchini kwetu Tanzania zinaendelea kuboresha vikosi vyao kuelekea katika michuano mbalimbali ambavyo vimekuwa vikishiriki. Jina kubwa ambalo kwa siku hii ya leo ambalo limekuwa likizungumzwa ni la beki kitasa kweli kweli Laurian Makame akihusishwa kwenda ndani ya klabu ya Young Africans. Laurian Makame ni mchezaji ambaye anafanya vizuri ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara na timu yake ya Fountain Gate. Tetesi zinasema mpaka hivi sasa mchezaji huyo tayari kasha saini mkataba, kilichobakia tu ni kutambulishwa ndani ya Young Africans. Mchezo wa jana dhidi ya Fountain Gate ndio ulikuwa mchezo wake wa mwisho dhidi ya waajili wake hao wa zamani. Hapa anawazungumzia Fountain Gate. Yanga ya mwalimu Ramovic inaonekana hivi sasa ikiwa imeanza kufanya vizuri kabisa ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara katika mchezo wao ile ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Unaona Young Africans wakiwa wameanza kupata ushindi uliokuwa mkubwa, ushindi uliokuwa mnono. Walianza na bao 4 na siku ya jana walicheza katika mchezo wa mwisho wa duru ya kwanza ya Ligi Kuu Tanzania Bara na kutamatisha kwa ushindi wa mabao 5. Katika mchezo huo mchezaji kama Pacome Zouzoua ambaye alionekana kufanya vizuri na kurejesha ubora wake, na katika mchezo huo pia Laurian Makame alionekana akicheza dhidi ya Young Africans. Kama ulifuatilia mchezo ule wa siku ya jana, lakini pia kama ulikuwa unaifuatilia kwa ukaribu timu ya Fountain Gate, nafikiri utakuwa umeuona ubora na uwezo wa Makame kutokea pale Fountain Gate ambaye hivi sasa anahusishwa kwenda kuwatumikia wananchi. Lakini pia Laurian Makame ameweza kucheza ligi ya Zanzibar, ni Mtanzania huyu lakini akitokea kule visiwani katika klabu ya Young Africans. Wachezaji kutokea kule Zanzibar tunamuona pale Mudathir Yahya akitokea kule visiwani Zanzibar, amekuwa akifanya vizuri kweli kweli. Lakini pia Laurian Makame beki bora, beki kitasa ambaye ni kapteni kwa hivi sasa katika timu ya Fountain Gate, uwezo wake umeonekana, amekuwa akisaidia Fountain Gate katika michezo mbalimbali ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Je, limebakia ni swala la muda kwa wananchi kumtambulisha? Je, anaweza kuja kuisaidia timu ya Young Africans katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika, lakini pia katika ile michuano ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambao Young Africans wameonekana wakiendelea kufanya vizuri katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Yanga wapo nafasi ya pili, pale juu amekaa Simba ambaye yeye yupo pale juu kileleni, lakini pia nafasi ya pili yupo Young Africans ambaye mwenyewe anatembea kifua mbele na kutamba kwamba anaenda kutetea ubingwa wake wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia Young Africans wanashiriki katika michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Mpaka hivi sasa katika msimamo wa kundi lao kule klabu bingwa, Yanga wana alama 1 na siku ya Jumamosi watakuwa nyumbani kucheza dhidi ya TP Mazembe ambao katika mchezo wao wa mwisho waliweza kutoa sare ya bao 1-1. Bao la Young Africans lilifungwa na Prince Dube ambaye hivi sasa anaonekana akiwa katika ubora wake, akiwa anarejesha ubora ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara kwa sababu alikaa muda mrefu bila ya kufunga, lakini hivi sasa ana takriban bao 5 ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Mwalimu Ramovic anatarajia kufanya makubwa katika mchezo huo wa nyumbani dhidi ya TP Mazembe. Lakini pia ukiwasikiliza mashabiki wengi wa Young Africans wamekuwa wakiwa na matumaini makubwa kwamba timu yao itafanikiwa kutinga katika hatua ya robo finali ambayo wenyewe wamekuwa wakitamani kutokana na kutokuanza vizuri katika mchezo wao dhidi ya Al Hilal ya Omdurman ya kocha Ibenge, ambao mchezo wa kwanza walichezea hapa nyumbani Young Africans waliweza kupoteza. Je, katika mchezo mwingine wa nyumbani Young Africans wanaweza kuzipambania alama zote tatu muhimu? Tusubirie na kuona kwa sababu mwalimu anaonekana akifanya vizuri na ameanza kuwaona wachezaji wake ndani ya kikosi hicho cha Young Africans. Tangu aingie mwalimu mpya ndani ya klabu hiyo ya Young Africans, tumeweza kuona mabadiliko kadhaa ndani ya klabu ya Young Africans. Tumeweza kumuona mchezaji kama Kibwana Shomari akiweza kupata nafasi ndani ya kikosi cha mwalimu Sead Ramovic na amekuwa akifanya vizuri, ameonekana akionyesha upambanaji. Lakini mchezaji kama Duke Abuya ameonekana akiwa anapatiwa nafasi, wakina Faridi Musa wameonekana wakiwa wanapatiwa nafasi. Ukimsikiliza kocha wa Yanga mwenyewe anakuambia kwamba katika timu yake hana mchezaji ambaye ni star, yeye mchezaji anaweza kufanya vizuri basi kwake yeye anaweza kwenda naye. Hivyo basi wachezaji wote wa Young Africans wana uchu na hali ya kuipambania namba zao ndani ya kikosi hicho. Lakini pia katika dirisha hili dogo la usajili Young Africans mpaka hivi sasa tayari wameshamtambulisha mchezaji mmoja Israel Patrick Mwenda ambaye umekuwa ni usajili wa kwanza kutambulishwa katika dirisha hili dogo la usajili akitokea pale Singida Fountain Gate. Hivi sasa Laurian Makame ndio anahusishwa kwa ukaribu zaidi na klabu ya Young Africans. Lakini pia tuliweza kumsikia mchezaji mwenyewe Makame aliweza kuzungumza na kusema kwamba ikitokea anaenda Young Africans basi yeye atafurahia zaidi na atahakikisha anaweza kufanya vizuri, kwa sababu kila mchezaji ambaye yupo hapa Tanzania kiu yake ni kuona anacheza katika mafanikio na katika timu kubwa za hapa Tanzania. Inafahamika kwamba ni timu za Simba na Yanga, lakini pia hauwezi ukawaacha Azam FC ambao wameonekana kuto kufanya vizuri katika miaka hivi karibuni katika ile michuano ya kimataifa. Lakini pia mchezaji yoyote anaamini akienda katika timu hizi za Simba na Yanga basi yeye anaweza akafanya vizuri na kwake yeye ikawa ni njia ya kuonekana katika timu za nje ya mipaka ya Tanzania kama sio Ulaya kwenda kukipiga huko. Lakini katika soka letu la Afrika wanaamini kwamba wanaweza kwenda wakaonekana. Je, Engineer Hersi Said atafanikisha dili hili? Ni swala la muda tu, kwa sababu bado tupo katika dirisha dogo la usajili na majina yamekuwa ni mengi kweli kweli yakiwa yanahusisha wachezaji hawa ambao wanaonekana kufanya vizuri katika virabu vyao mbalimbali ambavyo wamekuwa wakishiriki. Tusubirie na kuona paka muda wa dirisha dogo la usajili likifungwa. Je, ni sajili gani zitakuwa ni bora katika timu hizi mbili? Hapa nazungumzia Simba na Yanga. Lakini ukiwasikiliza mashabiki wa Young Africans wenyewe wanakuambia hawana mashaka yoyote na timu yao licha ya kupitia katika upepo mbaya katika mechi kadhaa za Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kufungwa na Azam, wakaja wakafungwa tena na Tabora. Tuliweza kuona hali pale sio nzuri ndani ya kikosi hicho cha Young Africans, lakini pia Young Africans wakaja kuinuka zaidi katika mchezo wao wa Namungo. Mpaka hivi sasa tunaona wakiendelea kufanya vizuri ndani ya Ligi Kuu Tanzania Bara, na wenyewe wanakwambia zile 5-5 zimeweza kurejea ndani ya kikosi chao cha wananchi. Je, Young Africans wanaweza kutetea ubingwa wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Tusubirie mpaka mwisho wa msimu, huku afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally mwenyewe akitamba na kusema kwamba Simba inaenda kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Lakini pia ukimsikiliza afisa habari wa klabu ya Young Africans hapo anamzungumzia Ali Shabani Kamwe, anakuambia ile gusa achia twende kwao imeanza kuonekana ndani ya klabu yao ya Young Africans. Hivi sasa kila shabiki wa Yanga unayemuona mbele yako basi ana furaha kweli kweli, anatembea kifua mbele na kusema kwamba yoyote yule ambaye ataweza kukutana naye basi anaweza kula bao 5. Na hivyo basi kuelekea katika mchezo wao dhidi ya TP Mazembe, wenyewe wanakwambia na wamejipanga vizuri na watahakikisha alama zote tatu muhimu wanazibakisha katika uwanja wao wa nyumbani. Wakati wote huu ulikuwa nami Mwanaisha Lukali, Beki Kisiki na Machachari Afrika Mashariki na Kati. Nyuma ya kamera amesimama Sultani Goma ambaye anasababisha kila kitu kinakwenda poa kweli kweli.